Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Waacheni hao, ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Yesu anasema ukimwangalia yule ako mbele zako, yeye ni kipofu, usimfuate. Na anazungumzia kipofu wa neno la Mungu, kwa sababu wewe tayari hauna taarifa, wewe ni kipofu na unamfuata kipofu mwingine. Sasa vile utafanya, utatumbukia kwa shimo, kwa sababu huyu haku anaona njia. Katika hali ya kiroho, wewe nawe kama hauoni njia, tafuta na utaipata katika neno la Mungu. Biblia ndiyo itakuwa ni mwanga wako, nawe uangaze, uongoze wengine. Lakini ukigundua yule anayekuongoza, iwe ni mzee wa kanisa, iwe ni mchungaji, iwe ni padri, iwe ni askofu, iwe ni baba mtakatifu, iwe ni nani, kama hafuatani na neno la Mungu, tafadhali jiokoe nafsi yako, kimbilia Yesu, kwa sababu hapa ndipo penye uzima wa milele. Yesu ndiye mwenye uzima wa milele na amepanga kukupatia huo uzima wa milele, na atakupatia kama utafuata. Huyu mwanamke wa Ufunuo 17, vile tulivyoona, tuliona ya kwamba ufalme wake utakuja kuondolewa, kwa sababu Mungu alisema, wewe mama ulijiweka na ukawa unaleta watu ambao waliopotoka. Huyu mama anawakilisha wale wote ambao hawako katika Biblia, imani yao haiko kwa Biblia. Hata ufanye nini, wacha nikwambie, ukiona punda alafu umuvalize suti, suti tu vizuri, avae suti na avae viatu na kofia na aanze kutembea, anakaa kama mwanaume. Wacha nikwambie, saa yake ikifika ya kulia, atalia kama punda, kwa sababu Waingereza wanasema a decorated donkey remains a donkey. It doesn't matter. Hata ukivalisha uongo suti, uvalishe uongo kofia, iendelee kutembea kwa maisha yako, atakapokuja kuiangamiza, atakuangamiza na wewe pia. Uangamizwe kwa nini? Mbona uangamizwe? Neno la Mungu halitabadilika. Neno la Mungu litasimama imara. Neno la Mungu litasimama milele. Hayo tumesikia, ni juu yako ujiulize, utafuata au hautafuata.